Licha ya kufanya vema sana kwenye uwanja wa fasheni pamoja na mitindo, aliyekuwa mshiriki wa Miss Tanzania 2006 Jokate Mwegelo, ambaye hivi sasa ni mheshimiwa wa wilaya ya Kisarawe, amezidi kufanya vizuri sana katika uwanja wa siasa, ambapo baada ya kukabidhiwa wilaya hiyo ya Kisarawe na kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Rais, ameendelea kufanya vitu vizuri sana, ikiwemo ni kuvutia sekta ya utalii pamoja na fasheni kwenye wilaya hiyo ya Kisarawe, lakini pia kuvutia sekta ya burudani, ambapo kwa ushahidi huo kuna video ambayo ni ya Mwasiti pamoja na Roma imeweza kufanikia katika location mbalimbali zilizopo Kisarawe. Sasa kama tunavyofahamu kwamba watu wanaokuwa kwenye nyadhifa kama za ukuu wa wilaya huwa wanakabidhiwa magari yao ya kutembelea, na magari haya yanakuwa ni mazuri sana ambayo yana hadhi ya kimkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Jokate Mwegelo baada ya kuteuliwa pia aliweza kukabidhiwa gari lake, lakini Jokate Mwegelo ni mara chache sana unaweza ukaona picha zake au akishare vitu akiwa kwenye gari hilo la mkuu wa mkoa, la mkuu wa wilaya, nazidi kumbariki kuwa mkuu wa mkoa, la mkuu wa wilaya. Imekuwa ni mara chache sana kuweza kuona hivyo, lakini leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuvunja ukimya baada ya kuandika kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana, ambapo mmoja kati ya watu waliovutiwa nacho ni mama yake Diamond Platnumz ambaye pia alicomment kwenye kitu hicho hapo. Jokate kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na wa Twitter aliweka picha akiwa anatembea katika mazingira mazuri sana ya Kisarawe kwenye barabara ya lami hivi, lakini pia akaandika caption ambayo imewavutia watu wengi sana na kufanya watu wengi sana wavutiwe na jinsi ambavyo lifestyle yake anaishi. Lakini caption hiyo hapo aliandika, katika vitu ambavyo napenda siku hizi nikipata nafasi ni kutembea asubuhi kwa miguu kutoka nyumba ninayoishi Kisarawe kwenda ofisini kwenye kazi, Kunogile Kisarawe. Kwa hiyo hii iliweza kumaanisha kwamba yeye mara anapokuwa anapata nafasi au anapokuwa na muda anaamua kutembea kwa miguu kutoka nyumbani kwake au pa Kisarawe mpaka ofisini ambapo anakuwa anafanyia kazi, kitu ambacho ni mara chache sana kuona wakuu wa wilaya wa mikoa mbalimbali wa wilaya mbalimbali wakifanya kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo Jokate ameonyesha ni kitu fulani cha tofauti, kitu ambacho kimewavutia watu wengi. Imagine unatembea njiani unakutana na mkuu wa wilaya anatembea kwa miguu na wewe nini, unajua unaweza kumsindikiza na vitu kama hivyo hapo. Na moja kati ya watu kama nilivyokuambia hapo awali waliovutiwa na hicho kitu ni mama yake Diamond ambaye alicomment kwenye sehemu ya comment akaandika kunogire haswa dota. Kwa hiyo hiyo imeweza kuonyesha jinsi gani watu wameweza kufurahia au wameweza kusupport au wameweza kuvutiwa na idea hiyo hapo ya Jokate akiwa kama mkuu wa wilaya Kisarawe kutembea kwa miguu, kitu ambacho ni tofauti sana na wakuu wa wilaya wengine. Kwa hiyo kuweza kupata taarifa zaidi kama hizi, tafadhali naomba sana usubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako yoyote kuhusiana na Jokate, lakini pia kuhusiana